Kupei mpaka umalize kazi.
Hapana, hapana.
Kwani nguo unanunua? Wacha kuniswa.
Hapana. Eh.
Ah.
Eh. Eh. Eh.
Eh?
Eh.
Acha, acha.
Eh. Eh. Afande.
Huyu nitaua.
Hebu
So ukidhani ati wajinga wameisha Kenya, unafaa uanze kudhani tena ama ufikirie sana, because it looks like we have got a fresh source of supply ya ujinga. Like ile ujinga yenye tumeona leo kwa channel huku, I'm telling you, hawa maafisa wawili are the incarnation of the devil. Hawa ndio representatives wa ujinga. Like wamekuja na ujinga design nyingine, mi nasikia wamenifika koo. So how can an officer of the law ask for money 30,000 Kenya shillings ati ndiye aende mission? Guys, mimi niko very angry and bitter at the same time. Mafans waliona hii kitu ni kama kitambo sana. Mafans walikuwa very skeptical about our maofficers. Even me, wakati niliweka opinion poll kuulizia kama watu wana trust our mafande, percentage mingi, hebu ona result, walisema ya kwamba they don't trust these afandes. Saizi hebu sikie chenye tunasikia, ati Afande Charles amepigwa risasi. Guys, mimi kuna vitu zingine, alafu ati hiyo video ni ya kesho. Mimi ni kama siendi kupata usingizi because the respect I have for Charles. There is this time we interacted with Charles. I don't know if you all remember this time.
uko na majangili wangapi?
Tuna magaidi wengi.
Ama ni mchezo uko nayo?
Kwani huku ni wapi?
Uko na mchezo ya kazi?
Mnataka aje?
Unajua uko na mchezo ya kazi?
Tuachane na hii mission.
Uko na mchezo ya kazi bana.
Tunaweza achana nayo.
Na mimi kurudi ni si kama saa hii.
Sasa hizi ni nini?
Tunaweza rudi.
Mimi jana
To begin with, kuna huyu afande mwenye ameshikana mangumi, mashati, wamepigana wrestling na Senior Dave. Senior Dave amemwangusha chini. Hata nguvu yenyewe ya maafande hawana. Senior Dave mwenye tu mtu hata si askari amemwangusha. Kama ingekuwa ati ni Afande Charles ako karibu, Senior Dave angemaliza huyo askari mwenye anajifanya ati yeye ndiye anasaidia mission.
Wacha ujinga.
Mbona unaitisha pesa sahi?
Unaleta pesa?
Eh?
Wacha ujinga.
Unaleta pesa?
Mbona unaitisha pesa sahi?
Unaleta pesa?
Mbona anaitisha pesa sahi?
Unaleta pesa? Unaleta pesa?
Wewe.
Unajua mko na mchezo.
Sasa mimi niko hapa ninajiuliza, hizi ni ma what? Like what is really going on? Hawa ni maaskari ya aina gani? Askari mgani mwenye anakupiga ati leta pesa, leta pesa, leta pesa? Alafu sasa saizi ati Afande Charles ati amepigwa risasi. Hadi yani kuna so many things zenye hazi make sense. Hata ukijaribu kuuliza mganga, hii mganga hawezi gangua. Afande Charles is somebody mwenye has been working according to the law very thoroughly, very straight. Afande Charles hajakuwa na shida yoyote na yeye. Sasa hawa maaskari wengine wamefika yesterday and today they are asking for money after money, money after money. It is like this is a quick get rich scheme. As in, this is a pyramid scheme according to them. Hapa ni watengeneze do ama waache mission.
Sikiza.
Okota chini.
Wawekee. Wawekee.
40,000.
Ni sawa, wawekee. Hakuna kitu kingine tunawalipa.
Ni nini wamefanya?
Na wamalize hii mission.
Weka hiyo pesa.
Na nyinyi mission mwacha kama imeisha.
Eh.
It is laughable. Kama hawa ndio wa kumaliza mission, ati hawa ndio maaskari wenye tunategemea waende wasaidie Senior Dave kumaliza mission. No wonder kuna hizo fununu ati Afande Charles amepigwa risasi, because this is the face of impunity. This is the face of incompetence. This is a joke. I mean, hawa ni maaskari wa aina gani and what is their motivation in life? Guys, tunajua pesa ni maua, lakini pesa inaua. Kama hawa wamekuja kama 30,000 ndio kitu wanatafuta hivi. Imagine Chorea akigundua hawa watu wanamezea tu mate 20,000. Chorea atawapea like half a million. Hao makarao ndio wanaenda kuwa jangili noma sana hapa mbele. Kama kuna majangili tunafaa tuogope hapa mbele, wacha nikwambie. Me have seen situation where cops, uniform cops, run away from their duty And they engage in criminal activity, organized crime. Ukiona ati benki imerobiwa pahali ama gari ya G4S imepotea na do, usidhani hakuna askari yako involved. They are what we call the rogue police. This rogue police torment citizen na ni wezi na tamaa yao ni do. And mafans wameongea, ukiangalia hizi charts venye zinatoroka ana venye zinakimbia hapa down, you can tell that mafans wako na a third eye na wameona ya kwamba hapa ai, hawa hapana. Kama hawa ndio wanaendesha mission, then there is no mission here guys. This is a waste of time. Hii hapana.
So fanyaje? Si uchukue 29 basi.
Anasema ako na 29. Unaonaje?
Hiyo moja. Hiyo biashara.
Toa, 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 toa. Moja huwezi kosa.
Ni askari anasema toa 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 toa. At first you might think ni pesa yake anadai Senior Dave. But ukikuja kurealize ya kwamba ni bribe anatafuta hivyo hadi anaruka kwa shingo ya Senior Dave kunyonga Senior Dave ndiye atoe do. Unaweza sema ya kwamba majangili wenye tuko nao mikononi ni wangori kushinda hata majangili wenye tunatafuta. As in, our makarao ndio majangili original. If you want the true definition of a criminal, then I want you to look at the acts and the practices of these cops, and you can tell, you can foresee that in them there is the evil spirit, which is kupenda pesa, tamaa na unseriousness wakati wana handle vitu zenye ziko serious. Wamefika kichakani, badala ya kushika majangili, they are there bargaining for money. Si pesa kutoka kwa serikali, no. They want Senior Dave to give them money. Mimi kwenye Senior Dave anaenda kutoa pesa ya kupea hao watu wengine, I'm still waiting to see. But I'm telling you, kama maaskari ndio hawa, basi Kenya tuko na shida. Sasa DCI Afande Charles amepigwa risasi. Ni nani amempiga risasi? Mimi kulingana na uchunguzi wangu na venye nimeangalia hao maafande na venye wana behave, I won't be surprised wakianza kuongea mambo ya stray bullets. Na ukisikia polisi wanaongea mambo ya stray bullets, then unafaa ujue hiyo bullet imetoka kwa bunduki ya polisi. Ndio maana anaitwa stray bullets, hawataki kujitambulisha. Kesho it might turn out that hawa wenye tunaangalia, hawa majangili wenye wanatuangalia na macho, hawa ni wakora hawa.
Ni nini unaweka weka huko?
Wekea pesa.
Tutaenda hivyo man.
Weka kuweka, weka kuweka.
Weka 30K.
Weka hiyo 30. Weka, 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 weka kuweka.
My final words to brother Dave is, ebu chungana na hao maaskari. Wewe chunga sana, chunga sana. Na hizo pesa za kupea hawa maaskari, afadhali muweke nayo fuel, mrudi, mtafute maaskari wazuri. Hata kama sisi mafans tuta come through, we can look for money tukiwa na maaskari wazuri, ndio tuendeleze hii mission. But guys, kwa wakati huu, mi hisia zangu zimekataa hawa maaskari. Otherwise guys, kindly subscribe to our channel. We'll be looking at what is going on as we upload our daily show. Adios guys. Adios.